URP presidential hopeful William Ruto led his team to campaign in Naivasha. Naivasha was one of the towns worst hit by the 2007 post-election violence that resulted in at least 50 deaths and displacement of hundreds. Ruto regretted the violence and challenged voters to put behind tribal politics and vote in development-focused leaders. From Naivasha, the URP team made various stopovers in Oljorai, Ndabibi and Kongasis, where the issue of settling squatters topped the agenda.
Sasa miaka 5 maneno ya Oljorai haijatatuliwa, maneno ya Mau haijatatuliwa, maneno ya Mauche haijatatuliwa. Watu katika kaunti hii ya Nakuru tuko na watu maelfu ambayo title deeds yao imefungiwa, imewekwa caveat hapa katika ofisi ya Ministry of Lands. Na wale ambao wako katika mashamba haya wawe ni Wakisii ama Waturkana ama Wakalenjin ama Wakikuyu ama kila kabila la Kenya, Waborana wakiweko, hawa ni Wakenya, waishi hapa kwa sababu hapa ni Kenya na wao ni Wakenya, hii ni nchi yao.
Waturkana wana haki ya kupata mashamba hapa na wapatiwe title na makabila yote, sio Turkana peke yake.
We are telling James Orengo, Minister for Land, and we respect him. Hatuwezi kubali sisi URP Wakenya wengine wapewe ardhi na wengine wakatazwe ardhi.
And in Trans Nzoia County, Cabinet Ministers Eugene Wamalwa and Noah Wekesa attended a peaceful forum organized for residents of Trans Nzoia at Kitale Museum. It was here that the two urged residents of the cosmopolitan county to continue forging peaceful coexistence.
We have today talked to each other candidly, and we have all avowed that we will never again allow anyone achome nyumba ya mtu, aumize mtu sababu sio wa kabila lake, sababu ya siasa ya chuki, sababu ya siasa ya ukabila, siasa inayosema 41 against 1.
Patrick Amimo, KTN Live at 1.